Dulla Makabila amemuomba radhi Diamond Platnumz kupitia Instagram. Ameshare picha ya Diamond na vile vile video ya moja kati ya show za Wasafi Tumewasha ambapo alimpandisha Dulla Makabila. Ameweka hiyo video pamoja na picha ya Diamond Platnumz. Nitakueleza kwa nini ameomba radhi, kwa sababu wengi wanaweza kawa hawana kumbukumbu vizuri kilichotokea. Kuomba radhi kwake ameandika, Bigi, ni ukweli usiopingika kwamba nimepoteza mtu muhimu sana kwenye karia yangu ambaye ni wewe, na vita pekee ya kuomba radhi haiendewi na silaha, mikono yangu ipo nyuma. Naomba unisamehe sana kaka kwa yote yaliyotokea. Nikisema leo nizielezee hisia zangu na jinsi ninavyojisikia baada ya kuwa mbali na wewe na familia nzima ya Wasafi, kisa eti labda nitaonekana najishusha au na shobo au sijiamini na kipaji changu, nitakuwa najidanganya mwenyewe. Maana ukweli usiopingika kwamba Dulla Makabila alikuwa star kabla ya kuwa na Wasafi, na ni ukweli usiopingika kwamba Wasafi ndio walifanya Dulla Makabila awe brand na kutofautiana na wasanii wenziwe wa Singeli. Naweza nisiwe sehemu ya historia ya mafanikio yako, ila naamini wewe una nafasi kubwa kwenye maisha yangu. Sihitaji kueleza ni mangapi mazuri uliyoyafanya kwangu, maana yananitafuta ndani kwa ndani. Sijana nitafuna anyways. Na wala sitaki kumlaumu mtu wala kusema fulani ndo kaniponza, ila uongo hautaenda mbali kama ukweli kuwa kuna mahali nimeteleza. Nahitaji kusamehewa Bigi. Naiomba nafasi hii tena kuwa miongoni mwa wale wanaoamini katika wewe, na naahidi kuwa Dulla mpya ambaye atopelekeshwa tena na miluzi mingi. Naomba unisamehe bro na Wasafi nzima kwa ujumla. Naomba unisamehe sana, pia nyinyi ni familia yangu. Akaandika hashtag WCB for life. Katag wengi sana hapa, mpaka kina Juma Lokole, watangazaji wengi sana wa Wasafi Media amewatag hapa. Utakuwa unajiuliza nini kilichotokea. Kuna sababu kuu mbili kubwa zilizotokea. Kwanza ni kwamba wajua Dulla Makabila alikuwa tight sana na Wasafi na Diamond yuko karibu nao sana. Kuna wakati sasa akaamua kwenda kufanya show na EFM ambayo ni Bar kwa Bar. Hii show, unajua zile show, kwa sababu EFM wako vizuri sana katika singeli. Kwa hiyo moja kati ya zile show zao za singeli kitaani huko. Katika kujipanga anasema kwamba haya aliyesema katika interview na kipindi cha Empire cha EFM cha Septemba mwaka jana, sababu ya kukosana na Wasafi na Diamond ilikuwa hivi. Sasa akawa anaeleza kwamba unajua wakati ule akawa anaeleza kwamba yeye ni shabiki mkubwa sana wa Lucky Dube. Sijui kama bado wako pamoja, kwa sababu story ambazo niliziona miezi kama miwili iliyopita ni kwamba wamezinguana. Wakawa wanasikiliza nyimbo za Lucky Dube, unaona, wakasikiliza Prisoner na zingine. Kwa hiyo akawa anamtafsiria kwamba Prisoner ina maana hii na hii na hii na hii. Kwenye show hii ya Bar kwa Bar akapanda stejini akiimba wimbo Prisoner. Kitendo hiki kikatafsiriwa na upande wa Wasafi kwamba alipokuwa karibu na Wasafi alikuwa kama mfungwa, ila alipokwenda EFM kwa Majizzo na nini amekuwa huru. Kwa hiyo hiyo ikawa imetengeneza picha tofauti upande wa Wasafi kwamba okay, kumbe huku tulipokuwa na wewe ulikuwa mfungwa, umeenda huko umekuwa huru, something like that. Hilo moja. Jingine sasa ni kwamba kuna wakati kulikuwa kuna story dada mmoja amezaa mtoto ambaye anasema ni mtoto wa Dulla Makabila na Dulla amemkataa mtoto huyu. Sasa hii hapa ni story ambayo vipindi mbalimbali vya Wasafi waliifanya sana, kumhoji sana huyu dada na nini, na mpaka kuna wakati wakawa wanapitisha bakuli kuchangisha fedha kwa ajili ya kumsaidia huyu binti na mwanae. Hiki ni kitu ambacho Dulla Makabila kilimuudhi kwamba kwa nini wanafanya hivi. Kuna kipindi ambacho kilirushwa na Wasafi TV Refresh ambacho kilikuwa ni cha August mwaka 2021. Na hiki kipindi walimhoji Mkojani. Mkojani akawa amempigia simu Dulla Makabila, wakati huo anarekodiwa huko mtaani wakifanya interview, akamwambia kuhusiana na huo mchango. Dulla Makabila alichokisema akasema hiyo ni kampeni ambayo imeundwa na Wasafi kwa ajili ya kumchafua baada ya kuwa amerudi kwa Majei. Alisema hivyo. Baada ya hapo Mkojani akaacha kuongea naye na ikawa ndo hivyo. You can imagine jinsi ambavyo kauli zake na vitendo hivyo vilivyosababisha kuchukuliwa tofauti na Diamond na Wasafi na vitu kama hivyo. Wengi wanampa moyo. Nimeona comments ya Balaa MC hapa anamwambia karibu chama la wana 26 kipaji huko kwetu furaha tu, ila naamini Diamond ameisha kaka. Maarifa akamwambia kumbe Abdalla ulikuwa Wasafi na haukuwa unaniambia. Haya, baada ya msamaha sisi mashabiki wa Subaru wa Makabila tunaomba picha mpya za chombo yetu.
Okay, huyu kaamua kumtania hivyo. Na wengine wanamwambia kwamba Diamond atamsamehe tu, yataisha na vitu kama hivyo. Lakini that's the story. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.